So kama wachezaji au mashabiki wanaenda kwa mganga wao ili tu aroge, na akishinda wanasemaje? Mganga wetu yule ni noma. Mimi ni nani? Ni Dennis nabii. Nawakilisha nini? Mbingu. Aliyewaumba hao wachezaji na anayewapa afya. Si ndio? So kama unaweza kusema hivi, mganga wetu ametusaidia. Si ndio? Kuna ambaye ni mganga juu ya waganga wote huko mbinguni. Lakini haishi mbinguni peke yake, anaishi ndani ya wanadamu kama sisi. Juzi nilitabiri hapa. Kama Simba wakiniona mapema. So kwa tafsiri kwamba ushindi ulikuwa kwa nani?
Simba.
Ila walitakiwa wafanye jambo hili moja tu. Sasa mimi nina kiburi cha kimungu, nitakueleza. Simba walienda kwa mtumishi wa Mungu Mwamposa, wakamuomba washinde, si ndio? Mwamposa akawasaidia, akawaombea, akatuma watumishi wake wakaenda wakamwaga mafuta nini na nini. Walishinda hawajashinda? Maana yake walitambua uwepo wa mtumishi wa Mungu, si ndio? Aliyesimama hapa kuwapa Simba ushindi ni nani? Kabla hawajafika makundi. Nani alisimama kuwapa ushindi? Nabii Dennis, si ndio? Walinitambua? Hawakumtambua. Mwamposa na Mungu wake na mimi na Mungu wangu. Mungu si ni mmoja? So maana yake hakuheshimu Mungu, aliheshimu mtu. Si ndio? Unabii huu unasema Simba wanachukua kombe. Ndio unabii ulipo. Nilikuambia wewe tukiwa Iringa, unakumbuka? Nikasema Simba wanachukua kombe kwa sababu tayari Mungu alishawafungulia njia. Sasa nataka Tanzania ijue kuna watu ambao wana mamlaka ya kulock vitu rohoni. Unaelewa vizuri eh? Nataka Tanzania ijue kwamba kuna watu wana mamlaka ya kufunga vitu rohoni. Kama ana uwezo wa kuisemesha kansa ikaondoka, HIV ikaondoka, kumwambia Mungu, Tanzania tuko hapa, manabii wako ni nchi yetu, wape vijana ushindi hawa wafurahie tu, ili mradi wajue tu Mungu upo. Inakuwa na ugumu gani? Lakini kwa sababu ya dharau walionionyesha mimi nabii, sikutaka mashabiki wanitafute, nataka viongozi. Kwa sababu ile barua iliyoandikwa Mwamposa hakuandika mashabiki, waandika nani? Viongozi. Wakaheshimu upako juu ya mtumishi wa Mungu. Nami nasimama hapa leo, si wanacheza kombe, Simba hawabebi. Very sorry. Na hii ni mimi nasababisha wajue jambo moja tu, kuna Mungu katikati ya maisha ya wanadamu. Hii hata ombe nani, hata ombe mufti, hata ombe mganga mkuu, nimelock mimi hapa. Zui! Taarifa ni moja tu, wajue kuna Mungu anayetumia wanadamu. Hakuna Mungu mkubwa kwa Dennis na Mungu mdogo kwa Asheri. Mungu ni huyu. Ukiheshimu mafuta yaliyoko juu ya Asheri, heshimu na mafuta yaliyoko juu ya nani? Juu ya Dennis vile vile. Unabii ulishatoka kwamba kombe wanabeba. Huu hapa, huu hapa, sikia vizuri. Simba anatoboa mpaka finali, hata kama mnaumia nitafanyaje sasa? Simba hii niliongea nikiwa Iringa wakabisha, nikawatajia matokeo ya mechi inayofuata ya bila bila, ndio ile kuonyesha na imekuwa. So narudia tena, Simba anatoboa mpaka finali, Simba anakuwa bingwa mwaka huu. Hii sasa msiwe na roho mbaya. Simba anakuwa bingwa. Hii sio lazima aje anione, hata siponiona. Hii ilishatokaga hapa, Simba anakuwa bingwa. So kumbe Simba anakuwa bingwa. Hii sio lazima wanione, ya kuwa bingwa sio lazima wanione. Ila kushinda ile mechi ya juzi, wanipe nini? Microphone. So ya juzi walishapoteza, hakulipa mic. Viongozi walipuuza. Acha nao. Sasa mimi nataka ujue jambo moja tu. Sio kwamba Mungu hatambui wachezaji wa Tanzania au wachezaji au issue ya mpira, Mungu anajua. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaendelea duniani ambacho Mungu hakijui. By the way, vile vipaji ndani ya watu, nani anaviweka? Ni Mungu. So leo Simba anacheza usiku. Sijui saa ngapi? Anacheza saa ngapi? Kumbe baadaye tu hapa. Kumbe ni mapema. Sasa mimi nakwambia poleni Simba. Next time uheshimu watumishi wa Mungu. Hakuna mtumishi mkubwa na mtumishi mdogo. Point ya msingi ni hii hapa kwamba kama unamsikia Mungu kwa Dennis na ukamuelewa, ukimsikia pia na kwa mwingine, Mungu huyo huyo muelewe pia. Kama niliwapa ushindi robo finali wakashindwa kuheshimu hilo na kusema tumetambua, na alinipost, mimi nataka kupostiwa, nashindwa kuniona kiheshima. Tumishi barikiwa sana bwana, tumeona kazi zako. Uko wapi bwana? Wanauliza tu kanisa liko wapi tutume sadaka, namba hawazioni. So mimi nimefunga, na nilikofungia mimi hakuna nabii Tanzania anaweza kwenda kufungua, hayupo. Ulimwengu unaofungia mimi hii, hakuna nabii Tanzania anaweza kupanda na kufungua nikofunga. Si niko hapa. Ikitokea nitumie, ikitokea Simba amechukua kombe, nisomeni. Alafu Jumapili ijayo nitawanunulia soda.